Karibu kwenye ulimwengu wa tiba za mimea asilia na matunda. Kabla ya yote, tunatoa pongezi kwa wale wote wanaotuunga mkono kwa kufuatilia mafunzo yetu. Mwandaaji wa darasa hili ni Stan Tiba na mimi ni Patrick Joseph. Leo tunaenda kujua namna nzuri ya kusafisha mwili, kuondoa sumu mwilini, kupunguza uvimbe tumboni na kuondoa gesi kwa kutumia kipande cha mkaa kilichochochewa, yaani activated charcoal. Mkaa una faida nyingi kwenye kipengele cha matibabu. Kama nilivyoanza, inasaidia kusafisha mwili, kuua sumu ya chakula, kuua sumu ya wadudu kama nyoka, nge, hata buibui mweusi. Mkaa pia husaidia kuondoa chunusi. Hizi zote ni faida zinazopatikana pale utapotumia mkaa uliochochewa, yaani activated charcoal. Kwa kawaida mkaa uliochochewa una mashimo madogo ambayo unasa na kufungia sumu mwilini, na sumu hizo ambazo zitapatikana mwilini hushikamana na mkaa na hutolewa mwilini. Sasa ili usafishe mwili utatumia gramu 10 za mkaa uliochochewa takribani saa 1 hadi masaa 2 kabla ya kula mlo. Utafanya hivyo ndani ya siku 3 na kuzingatia kunywa maji glasi 12 hadi 15 kwa kila siku ambazo utaanza zoezi hilo. Na kama ukipatwa na choo kigumu, basi utakunywa glasi 1 ya maji ya vuguvugu yenye limau na asali mbichi kila nusu saa hadi tatizo hilo litapoisha. Kwenye ishu ya sumu ambazo zimetokana na viuatilifu, mbolea, dawa za kusafisha kama bleach na zebaki, basi ni vizuri utumie mkaa pia, kwa sababu mkaa huenda kufyonza sumu mwilini. Pia hata kama umetumia dawa za hospitali kwa makosa au kwa makusudi, mkaa hufanya kazi dhidi ya overdose, yaani dawa kama aspirin, cocaine, morphine na opium. Sasa muda sahihi wa kutumia mkaa ni upi? Muda sahihi wa kutumia tiba hii ni ndani ya saa 1 baada ya kunywa au kumeza dawa ambazo unafikiri zina sumu ndani yake. Na kadri unavyozidi kutumia kwa mapema tiba hii, ndio unakuwa katika hali nzuri ya matibabu. Kwa watu wazima wanaweza kutumia gramu 50 hadi gramu 100 kuondoa sumu, na kwa watoto ni gramu 10 za mkaa hadi 25 za mkaa ili kuondoa sumu mwilini. Lakini kumbuka, tiba hii huwa inaambatana na matumizi ya kiwango kikubwa cha maji. Kwenye tatizo la sumu ya chakula, watu wengi hawafahamu kwamba mkaa uliochochewa ni muhimu kwa kutibu kichefuchefu na kuharisha kutokana na sumu ya chakula. Sasa kama umekumbwa na hali hizo, utatumia gramu 25 za mkaa. Kwa mtoto atahitaji gramu 10 tu za mkaa. Bila kusahau, tiba hii huwa inaambatana na kiasi kikubwa cha maji. Asante kwa kunisikiliza. Kama una swali lolote, karibu kwenye uwanja wa komenti au piga simu namba inayopatikana kwenye description ya chaneli hii.